Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Salim Mvurya amehimiza jamii kaunti za Lamu na Tana River kutojitenga kwenye ama kutojenga kwenye chemichemi za maji ili kuepuka athari za mafuriko. Akizungumza katika eneo la Ziwa Kenyatta katika kaunti ya Lamu wakati wa zoezi la upanzi wa miche, Mvurya amesema kwamba wanaoishi katika maeneo hatari wako katika hatari ya kusombwa na maji mvua itakapoendelea kunyesha.
Hii upanzi wa miti itasaidia hii water catchment ya hapa Lake Kenyatta. Kama ambavyo mnajua, maji yakiwa mengi huwa kuna mnyonyoko wa udongo, ambapo hii miti tuliyopanda hapa ni mingi, itasaidia huu udongo wake uwe kidogo umekuwa firm.
Tuko na mikakati ambayo tunapanga to see how we can do mariculture within this Lake Kenyatta and benefit the community within this area. Currently in fishing, we have the deep sea fishing, but we need to bring also aquaculture elements within the fisheries industry so that we give our people other sources of food security within this region. So we have various plans through the research that has been done in our Marine and Research Institute to ensure that this research can be able to be deployed in various lakes, not only Lake Kenyatta, across the country, and also various water bodies, so that we can be able to grow the fisheries sector in the aquaculture space.
Kuna wale ambao wako katika sehemu ambayo ni riparian, waweze kujipanga ili kupeana nafasi, kwa sababu tusipopeana nafasi maji mahali ya kupitia, maji yatajitafutia mahali na inaweza pita nyumbani kwetu. Kwa hivyo ni vizuri to give way to the riparian areas. Our farming activities we should highly regulate, and also the homestead, so that we are not building homes and doing our farming in the riparian areas. Kwa hivyo hiyo pia ni muhimu, tuzidi kuchunga sana, especially kwa wananchi.
Kutoka Lamu tuelekee